Ni kweli nilipata ugonjwa ama shida. Unajua binadamu tena tumeumbiwa maradhi, wakati mwingine ni njia mojawapo ambayo Mungu anatukumbusha turudi katika ibada namna moja au nyingine. Kwa hiyo namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Nilipata shida, changamoto ya moyo nikiwa kwenye kazi Karatu mkoani Manyara. Lakini nashukuru Mungu kwa maombi yenu watazamaji, mashabiki zangu pamoja na watu mbalimbali. Kwa sasa naendelea vizuri kabisa. Nashukuru pia msaada ambao nimekuwa nikipokea kutoka kwa wasanii wenzangu, kakaangu Jacob Steven, Ignace Mkindi, Steve Nyerere, dada yangu Sofia Mgaza na Irene Uwoya pamoja na wasanii wenzangu wengi, ni wengi kikweli. Nikisema niwataje hapa siwezi kumaliza sasa hivi. Lakini kiukweli nashukuru sana Mungu, nimepokea support kubwa sana, lakini kubwa kuliko ni maombi ya Watanzania. Kiukweli nimepitia kipindi kigumu sana kati ya hii miezi miwili, lakini namshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu kwa hapa nilipofika. Nilikuwa siwezi hata kupumua mwenyewe, nilikuwa napumulia mashine, hata kutembea nilikuwa siwezi. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli kwa sasa afya yangu imetengemaa. Nashukuru sana Mungu. Narudi rasmi kabisa kwa ajili ya kufanya kazi, narudi kwenye game, niko vizuri kabisa. Nafikiri hata wewe mwenyewe utakuwa unaniona niko vizuri kabisa. Kwa hiyo nafikiri ya watazamaji waendelee kuona mengi mazuri, especially sasa hivi kwenye Mzani wa Mapenzi. Nilistop kidogo, lakini sasa hivi narudi. Ya, kwa hiyo wataendelea kuniona zaidi na zaidi. Namshukuru sana Mungu jamani, nawapenda sana. Nashukuru sana for your support. Nashukuru sana kwa maombi, wale ambao walikuwa wanajua naumwa, wale ambao walibahatika kuja kuniona hospitali. Nashukuru sana uongozi wa JKCI pale, namshukuru sana waziri wa sanaa, utamaduni na michezo. Kiukweli nashukuru nimepata support kubwa sana, support kubwa sana. Serikali inatusupport sana wasanii. Kwa hiyo ya thank you, nashukuru sana jamani.